Na bidhaa utatoka kwa nyumba yangu.
Kwa hivyo mimi nikilipa mahari hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Usinijaribu.
Songa.
Don't try me. Utatoka kwa nyumba. Na nisikwambie tena, jaribu kumpressure tena.
Narudia tena. You chill.
Unataka do.
You chill your ass down.
Mi sitaki do. Me, I want my man.
Thank you. Then tell him to return my money.
The love.
Me, I don't care about your love. He has nothing to do with me.
Aya toka. Si amekwambia atarudisha do.
My money. Every month he called, oh babe, oh sijui mtoto, oh nini.
Kwanza mtoto ulipeleka nini? Ushago.
Nimekumbuka tena.
And at this point utanipiga tena. Tusikoseane heshima. I am the man here.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Zee, mbona unafungua?
Hmm?
Mbona unafungua mlango? Hii ni nyumba yangu. Hakuna mahali mnaingia. This is my house.
Songa, hiyo nyumba ifunguliwe.
Sisongi.
Tumefikaje hapa? Si tukiwa airport nilikuwa nimesema tukuji. Kwa hivyo wewe ni mchawi.
Hii nyumba ni yangu. Uliniachia hii nyumba. Kama unataka kuingia urudi huko Dubai uingie nyumba yako.
Kwa nini unaniita mchawi? Kwa nini unaniita mchawi?
Sasa umeniroga ukanileta hadi kwangu. Sinamaanisha hiyo ni tabia ya wachawi hiyo.
Mimi sijakuroga. Si wewe umekuja mwenyewe.
Nimekuja mwenyewe. Kwa hivyo akili yangu nikiwa kwa airport nikikataa kuja huku nilikuwa nimechizi ama?
Si umekuja mwenyewe. Mimi sijakuroga.
Mm.
Yeah. Si umekuja mwenyewe. Umeona kuna mahali nimekubeba.
Ah. Oh. Kwa hivyo mimi nikikataa tukiwa kwa airport nilikuwa nimeachilia hapa kwa akili.
Yo, fungua hiyo nyumba.
Ah, sifungui.
Hii nyumba uingie.
Songa.
Hauingii.
Mara ya mwisho songa.
Hii nyumba ni yangu, hauingii mahali. Hauingii. Na nimekataa kabisa.
Daktari.
Teremka uende. Hii nyumba ni yangu.
Daktari, nisaidie hapa.
Unajua wewe uliachiwa nyumba uangalie.
Eh.
Sasa hii nyumba imekuwa yako.
Si nimekaa for 3 good years. This is my house. This is my man. It's our house. So hakuna place mnaenda. Na nimekataa, hamwingii mahali.
So hii inakuwa nyumba yako juu sister yako alikuacha kwake pamoja na bwana yake. So inakuwa leo unasema ni nyumba yako and you have that confidence.
Yeah, of course.
Wewe ni nani unauliza maswali?
Mimi ni nani? Mimi naitwa Angie.
Mm. Do I care?
Okay, but mimi huyu ndiye ameniita hapa kazi.
Huku ni kwangu. So kenye mnataka kufanya wewe na huyu sijui mnaita daktari, I do not care.
I brought them.
You brought them.
Fungueni hiyo nyumba.
I am not.
You know, enough of wasting time.
Do your worst.
No. Songa.
Unaenda wapi?
Songa.
Hii nyumba ni yangu. Usinijaribu.
Umesema ufungui nyumba.
This is my house.
Umesema ufungui nyumba.
Sifungue nyumba. Unaenda wapi?
Unajua mimi huwa sipendi kupoteza wakati.
Hii ni nyumba yangu. Like ni mimi naishi, unapoteza wakati aje?
Mwenye nyumba amefika na anataka kuingia katika nyumba yake.
Si uko na kwako? Hapa si kwako, hapa ni kwako.
Mwenye nyumba amefika na anataka kuingia kwa nyumba.
Hapa si kwako, ni kwangu.
Na ndio mimi nakuuliza, mwenye nyumba amefika. Naye ndio
Eh, mimi
Fungueni hiyo
kuniita hapa.
nimefika.
nyumba.
Eh, mwenye nyumba amefika, ni mimi nimefika. Nataka aje?
Fungua nyumba.
Ah, sifungui.
Mwenye nyumba ingie ndani.
Ah, sifungui.
Au fungui nyumba.
Mm.
Hiyo nyumba imekushinda kufungua.
Sifungui.
Madam, fungua nyumba.
Sifungue nyumba. Like he's the man. I'm feeling his rules.
So fungui nyumba.
Sasa wewe, si uliona hata tuko wanawake wengi? Can you use your common sense? Songa, si wewe pekee. What kind of man are you fighting for? You should actually be picking your things and stepping out. Pack to leave and go find a better boyfriend, you know? Not this type of shit of a man. Sasa songa.
Zii, sisongi.
Nasema usonge.
Niache. Sisongi mahali.
Mm.
Amfungue nyumba.
Ah, sifungui.
Fungua nyumba.
Karibuni.
Ingia ndani ya nyumba.
Huko ndo ulikuwa unakataa tuingie? What kind of house is this? Tishu inafanya nini kwa kiti? Na vikombe kwa dirisha. Look at you. What kind of a wife have you been? Hmm?
Kitchen.
Mama, usiwe na haraka.
Ungemanage hivyo.
Kitu ambacho nitakueleza, usiwe na haraka. Ningeomba utulie.
It stinks.
Naomba utulie. Naomba utulie.
Ha, nikitulianga cha kwanza nione nyumba yangu. It has been 3 years. It stinks. Hii ni bedroom. Ooh. Disbelief. Angalia mpaka choo. What kind of a woman are you? Is this how you were raised? Hata kama nichukua bwana ya mtu na wewe, kwani uangaliangi bibi yako? Unaishi aje kwa nyumba kama hii? Is this how I left this house?
Ni either unaongea hivi juu kwa kutu na kaa ni kutu tunaweza ingia tu bedroom nikumalizie ndio utulie.
Shame on you and shut up. And man up. What kind of reasoning is that? Amekuwa akireason hivyo for 3 years. So probably that's why you guys are compatible.
Sinamjua.
What kind of reason? Unamjua na uliona kwa na wanawake wengine? Daktari, no more speaking. Nisaidie, we sort this thing out.
Mimi kitu ambacho mimi nimekueleza, nataka ukuwe mtulivu.
Nimetulia.
Na ni kitu ambacho mimi nitakueleza.
Allow me Jet lag.
Unajua ulifikiria ile nyumba, vitu ambavyo uliacha katika hii nyumba, ni hivyo bado umevipata. Na wakati umepata hizi vitu, zile pesa ambazo ulikuwa unatuma hazikuwa na wakati wa kuweza kufanya maendeleo katika maisha ya huyu mwanaume. Alikuwa mtu ambaye anatumia zile pesa mambo ya kufanya mambo ya wanawake, kuleta wanawake, kununua wanawake na zile pesa. Angekuwa na muda wa kutengeneza nyumba. Sasa ule ambaye alikuwa anafurahishwa kwa sababu alikuwa anaona pesa ikiingia kila muda ni dada yako na wale wanawake wa nje ambaye alikuwa na wao. Umenielewa? Na kuna mambo kingine nilikuwa nakueleza kuwa uweze kukuwa mtulivu. Kwa sababu wakati unaingia, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi huwa nataka kuangalia. Na wakati nimeangalia, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo si vya kawaida, huwa nikiangalia hivi ninajua kuna mambo ambayo unaweza ingia ukaingia kwa mambo ambayo hayastahili.
Nimetulia daktari.
Unaweza kaingia kwa mambo ambayo hayastahili. Na ndio maana ninakueleza uache kukuwa na ile mbio ya kukuwa na mambo ya kuharakisha mambo.
Nimetulia. Hata ingekuwa wewe ungebehave tu kama mimi. 3 years is not quite a short time. It's a long time, okay? The expectations were high.
Na kitu kingine ambacho mimi nitakueleza, mwanaume, naomba uketi chini ama ueleze kwa umetukaribisha kwa nyumba na umefika hapo umesubaa kwa nini?
Nyumba ni yangu, nikitaka kusimama naweza simama.
Sasa mimi kitu ambacho ningependa, sijui kama umeona mtoto kwa hii nyumba au hujaona mtoto.
My Liam is not here.
Na nilikueleza kutoka mwanzo, haujaona mtoto kwa hii nyumba. Na nyumba hiyo wakati umeona haina mtoto, mwanamke ambaye amekuwa akiishi katika hii nyumba ni huyu dada yako ambaye ulikuwa kukaa hapa, akitoka hapa akielekea shuleni, lakini sasa hivi ndio mwenye nyumba. Umefika pale umesema ndio mwenye nyumba. Na kitu kibaya zaidi, huyu mwanamke ninaonyesha pia kuna pesa ambazo ameweza kuziweka. Kuna pesa ambazo ameziweka. Hizo pesa ni zile ambazo alikuwa anapewa na huyu mwanaume, na pesa ambazo ulikuwa unatuma alikuwa anajua unatuma pesa zinafanya nini. Unasikia? Na mimi ni kitu ambacho nataka nikupe muda uweze kumuuliza zile pesa zako aliweza kufanya kipi, akueleze ni biashara gani aliweza kuweka, ni kitu kipi ambacho ameweza kukiendeleza katika maisha, ni kitu kipi ambacho ameanza kukifanya.
Talk. Where's my money? Any investments?
As you can see, as you can see, I look better.
Look at even your outfits. They're not giving. Better.
Yes.
Do you know the meaning of better?
I look way better than you left me. So, as you can see, this is evidence of your money.
I love the showroom.
Or is it ni pesa tu imefanya ukuje nipigie hii kelele yote ama?
That's what I went to look for.
And so let me ask you, so you have been using her money to spoil yourself?
Your questions are invalid here. I'm talking to my wife.
Your wife? Shame on you. Shame on you.
Oh, okay.
So, you've been using my money to dress yourself and not looking after our kid. Mtoto ukatuma ushago. What else did you do with that money?
No, I've been asking this question because he seems like he can see everything.
Apart from your home.
Nilikuuliza swali hata tukiwa airport. Mtoto wako shule ama yuko? Jibu swali.
Ile swali ambalo nataka nikujibu, Unajifanya sana kama wewe ndio ambao unalipa hiyo shule, na wewe umepea mamako mzigo wa kuweza kusaidia mtoto wako.
Jibu swali, wacha kuniambia sijui kujifanya kufanya nini. Jibu swali.
Kitu ambacho mimi nakuuliza, mbona upeleke mtoto nyumbani? Mbona hiyo shule iko huko hivyo mahali ulipeleka mtoto?
Shule iko huko.
Mbona upeleke mtoto mashambani? Shule hakuna huko, uliambiwa shule hakuna huko.
Preference yangu ni asomee kwenye mimi nilisomea.
Wewe ndio unalipa kama pesa utumi.
What kind of reasoning is that?
Wewe ndio unalipa, umepea mamako mzigo.
Jibu swali, ako shule ama yuko shule?
Ndio nakuuliza swali, wewe unalipa hiyo shule?
Swali yangu ilikuwa rahisi. Sasa ukiuliza swali, ukijibu swali na swali, tutafikiria hivi ndio tutafikiria kama wanaume wawili.
Wewe unalipa hiyo shule? Ndio mimi nakuuliza. Ndio mimi nakuuliza.
So let me ask you, Mr. Njoroge, after everything that daktari has done to you, still uko na kiburi? Because I can see you have kiburi at the top notch.
Nyumba ni yangu, mmekuja kwangu and you ask me mbona niko na kiburi. Ni kwangu. Hakuna mahali imeandikwa ni kwa daktari, hakuna mahali kumeandikwa ni kwa daktari ama ni kwako.
So uko na kiburi because tuko kwako. But you're here because of your fair wife.
This is my house.
Hiyo ni mambo yenyu. Hiyo ni mambo yenyu. Mimi niko kwangu.
Weka nyoka nyamaza.
Na nikiwaambia mtoke, nataka mtoke.
That snake.
Nyinyi wawili.
Atoki until you account for my money. 3 years. Yes.
Wewe unajifanya sana.
Account for it.
Money is the only thing you think about.
Did you think I went to look for soil?
Naona unajifanya sana.
It was money.
Na hii kiburi yako itakuponza. Yeah.
Okay.
Kiburi yako itakuponza. Ni ujui ni ule ambao unacheza naye. Ujui ule ambao unacheza.
Mchawi karaba wewe.
Na usiniite mchawi kwa sababu ile kitu ambacho nitakufanya, ile kitu ambacho nitakufanya, sijui kama huyu bibi yako atakusaidia ambayo unatarajia ulikuwa umeoa.
Hii nyoka haiwezi saidia.
Ninaona unanikosea heshima.
Usiniite nyoka.
Nyoka.
Unanikosea heshima.
Nyoka nyeusi. Nyoka nyeusi.
Wewe umechukua pesa za wenyewe. Ukui mnyenyekevu uweze kueleza kipi ambacho unataka. Kama ni pesa upeane pesa, uondoke kwa vitu za wenyewe.
Niondoke.
Umeanza kukua kiburi kwa kitu ambacho unajua uko na makosa.
Aya, unaona na hiyo statement yako ya kuondoka kwa vitu za wenyewe. Wewe, huyu na cameraman wako muondoke vivyo hivyo.
No, I said no. Nilisema atoki.
Wewe ndio umenipea kazi.
Wewe unisikizi.
Wewe ndio umeniita hapa.
You don't listen.
Wewe umeniita hapa.
Nilisema atoki. Yes.
Nimekuuliza wewe ndio umeniita hapa.
Mimi sijakuita hapa, kwa hivyo ni uliitwa airport au kuitwa hapa?
Sasa mwenye hii nyumba ndiye ameniita hapa. Umesikia? Na yeye ndiye amenileta hapa.
Exactly.
Umesikiza? Na sasa wewe unashinda kuniambia nitoke na hakuna chochote ambacho uko nao, kazi yenyewe una. Ulikuwa unamtegemea. Ehe.
Aya, umeongea? Toka.
As a matter of fact, I need my money back. Account for every single shilling that I sent you.
If it's all about money, fanya hivi, wewe na mbogi yako, chukua nini, mtoke, pesa yako utapata.
Uh-huh. Wait. You don't understand who I am. Return my money.
If it's all about money, nimekuambia.
Mm-hmm.
Pesa yako utapata, wewe na mbogi yako.
Rudisha kwanza ndo twende. I already told you it's over.
Okay.
Rudisha ndo twende.
Hata sijui.
Yeah.
Mbona tuliabort?
Why would a stupid man know?
So you aborted.
You aborted.
Yeah.
So you mean you impregnated sister huyu?
Yeah.
Enyewe nyoka ni nyoka.
Oh my God.
She's a murderer. You just confessed to murdering a kid, an innocent blood.
Ninyamazie.
Wauaji nyinyi.
I was protecting you. Nilikuwa na kuprotect cause nyamaza.
Shut up. Shut it, bitch. Nyamaza. Ni nini una explain nyoka mwitu wewe? Mbona mkatoa mtoto? You murderers.
Ningekuwa na Yesu ungekuwa unasema nini?
Am I a wife to a murderer?
Ni ungekuwa unasema nini?
Hebu
Ungesema nini ningekuwa na mtoto sahi?
nyehe nyingi kwa mtoto.
Ungeniambia nini?
Wewe ni muuaji.
Ungeniambia nini sahi?
Hebu ongea na hii simu.
Ebu niache. Niache.
Wewe ndio unafaa kuniacha msichana.
So let me ask you, so you are arguing au una aibu?
You shameless.
Yaani una huruma au una kitu chochote kwenda kwa sister yako mtu?
They are so arrogant.
Let me ask you a question. Umezaliwa na tumbo moja ama umeadapt ama
She's my younger sister. Blood sister. My younger sister.
tumbo moja?
Yes, and I'm wondering why my parents could even condone such nonsense.
Presence yangu ilibata kwenyu. I didn't matter to you. Was
So you getting back to my parents is through me. How am I supposed to pay off my parents neglecting you?
mbona love yote ilikuwa
It has nothing to do with me, bitch. You should have reasoned and knew.
mbona love yote ilikuwa inaenda kwako?
How am I supposed to answer that? Go and ask your daddy and mommy. It has nothing to do with me.
Can't you see that you're being unfair to me, coming and ruining my marriage just because my parents did not favor you or they neglected you?
But ndio uko na makosa.
Haya, makosa gani?
Uko na mbona umeachia mwanaume?
Nili kabit.
Ingekuwa mimi, ingekuwa wewe mimi ni ungefanya nini? Ungefanya the same thing. Like I don't care. Like you left your man and now ni my man.
Of course, murderers would not care. That's why you killed that baby. Hmm?
I didn't kill it.
You killed.
I didn't.
You aborted.
Nilikufanyia wewe. Like ungepata
Why are you claiming like ulimfanyia?
Ulinifanyia aje?
like ningekuwa na sahi mtoto angesema nini? Ungesema nini? Ningekuwa na mtoto sahi.
Unanipandisha hasira. Wewe pesa yangu.
Nimekwambia utapata. Unatakaje?
Rudisha.
Mm. Na nitakurudisha watu wakitoka.
Return my money. It's not you to call the shots.
Mm.
It's me to call them. So my money.
Between you and me, who is a man?
I don't know. At this point, I don't know if you are.
Mm. Mm-hmm.
You should actually check if you still want.
Yeah.
Yes. So my money.
Nikwambia akishatoka.
My money.
Please.
So you mean you are the reason is why you're not giving her money?
Yes.
Hapana. They have to be here as witnesses.
Witnesses for what?
My money. I need my money back.
Mm.
Na bidhaa utatoka kwa nyumba yangu.
Kwa hivyo mimi nikilipa mahari hakuna kitu nilikuwa fanya.
Usinijaribu.
Songa.
Don't try me. Utatoka kwa nyumba. Na nisikwambie tena, jaribu kumpressure tena.
Tarudia tena. Pesa yangu.
Mm. Kwa hivyo mimi nikilipa mahari hakuna kitu nilikuwa fanya.
So let me ask you, you are fighting because of the man or because of money?
So na ndio nashanga kana nipigia nini na watu uliona si we peke yako. You should actually be fighting him too.
Wewe unataka nini?
You've been amekuwa akikucheat ujioni. And you've never learned your self-worth.
Unataka nini?
You chill.
Unataka do.
You chill your ass down.
Mi sitaki do. Me, I want my man.
Thank you. Then tell him to return my money.
The love.
Me, I don't care about your love. It has nothing to do with me.
Aya toka. Si amekwambia atarudisha do.
My money.
Utoke?
Ketisha chini.
Skiti.
Mhm.
Aya, then shut your mouth. My money. Badala ya mikono ianze kusonga. Itasonga.
Unafanya nini?
Itasonga.
Nikilipa mahari ulikuwa unaongea?
That was none of my business. Nilikuwa naenda Dubai ndo nikuje nirudishe pesa ulitoa mahari.
Oh, it was none of your business.
What a shameless man you are.
Kwani nilikuwa nalipia nani? Nilikuwa nalipia nani?
Look at you.
Ah, look at me, look at you.
Pesa yangu. Na sijui daktari ameenda wapi.
Mm.
He's supposed to be here and help me get the money.
Mm.
Kuna mtu amekimbia hapo kuhudumia kidogo anarudi. So mi naweza kuadvise just give out pesa ya huyu msichana because kitu utapatana nao kutoka kwa daktari utapenda.
Okay. Mm.
Hautapenda, you regret in your life.
Mnamuita daktari, daktari, daktari.
So for better, yeah, because I know him.
Mm. Mhm. Oh, okay.
Yeah. Si mchezo ule unafikiria like anakubebeba hapa like hehehe no.
Mm. Mm.
So just return pesa umwambie vile atapata mali yake for good.
Mm.
That is what I can advise you.
Na unanichokesha akili. You better make it as fast as possible.
Don't even see the essence mbona nilikujia airport.
Of course. A whole like you.
So ulikuwa unataka hawa wawili wakuwe ma co-wife.
As you can see, they already are.
So they are co-wives.
Mm.
So you are comfortable with this.
Of course not. Mmoja aende. Like mbona kwe? Aliniachia na take over.
I need my money back, and then the rest can follow.
So wewe umesema you are not.
Because 3 years in Gulf, usinikumbushe.
Can you
Every month he called, oh babe, oh sijui mtoto, oh nini. Kwanza mtoto ulipeleka nini? Ushago, nimekumbuka tena.
Na at this point utanipiga tena. Tusikoseane heshima. I am the man here.
Nani alikosa heshima wa kwanza?
I am the man here.
You should not be speaking of respect.
What?
Daktari karibu. You should not be speaking of respect.
Mm.
Because you yourself, you don't know even the meaning of respect.
Mm.
If you could be able to take my sister to our own matrimonial bed.
When you left her sleeping where?
I didn't know. It happened a month after I left.
While you were here, kwani she was sleeping where?
Kwa kiti.
So how she moved to our matrimonial bed, I don't understand.
Okay.
But what I do, I married her. Daktari, get me sorted on this one. I need my money back.
Mwanaume, wewe umesikia kila ambacho bibi yako anataka. Ambaye sasa hivi anasema yeye si mke wako, anataka kukuachia dada yake. Na kama uko tayari, ningependa ujieleze amekueleza ni kipi ambacho amekuwa kikifanya kwa kutumia zile pesa ambazo umekuwa ukituma.
Haongei. Na inanichosha.
Nataka ueleze kwa kuwa pesa umeweza kufanyia nini.
Mbona nikupatie wewe explanation?
You are explaining to me.
Eleza, si bibi yako ako hapa?
Without them.
Bibi yako si ako hapa?
Without them.
Nataka umueleze.
They will be here.
Mueleze akiwa nikiwa hapa.
Eleza. The moment you brought a third party to this marriage, I also have the right to bring a third party. All right?
Okay.
Let that sink. Start talking.